Yes, naitwa Adam Mazoya, ni mhadhiri msaidizi Chuo Kikuu cha Dodoma, College ya Informatics and Virtual Education. Ya, tulikuwa na wazo, lilianza kama wazo mwanzo la kuja na system ambayo inaweza ikatusaidia kwenye kupambana na majangili pamoja na watu ambao wanavuna maliasili za nchi kama misitu na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tulikuwa na wazo la kuweza kuihusisha jamii ambayo inakaa kwenye mbuga za wanyama, vile vijiji ambavyo vinazunguka mbuga za wanyama, kuweza kutumika kama kitu mojawapo cha kuweza kutusaidia kutoa taarifa kwenye mamlaka zinazohusika kama wamehisi kwamba kuna tatizo la ujangili linaweza kutokea. Sasa kimfumo, wananchi ambao wanazunguka zile mbuga za wanyama walikuwa wanatoa taarifa mwanzo kwa polisi au kwa marenja au watu gani, kwa sababu anaenda kutoa taarifa wakati ameshajitambulisha kwamba yeye ni nani, na watu ambao wanafanya uhalifu kule kwenye mbuga za wanyama ni network ya watu wenye fedha nyingi, ikawa inaletea tatizo kwamba anajikuta anatoa taarifa then wale wahalifu wanakuja kumrudi yeye kwamba wewe ndio ulienda kutuchongea, kwa sababu wale ambao wanapa taarifa mara zingine utakuta wao hao ndio wanaokwenda kuvuna mbuga za kuvuna wanyama au misitu. Kwa hiyo tukaamua tutengeneze system ambayo itaweza kuficha identity ya huyu mtoa taarifa. Hiyo ni moduli ya kwanza kwenye hii system yetu ambayo tulifikiria. Sasa tukafikiria kwamba tutengeneze system ambayo huyu mwananchi akiona watu wanawahisi kwamba ni majangili au watu wa kukata misitu aweze kutuma message. Ile message atatumia code numbers kwenye simu yake au tutakaiweka kwenye mfumo ambao ni rahisi sana kwa yeye kuweza kutuma ile message. Sasa ile message atakapoituma, tukawa tumetengeneza system ambayo itakuwa imejigawa katika sehemu kama tatu nne. Kimsingi nia yetu ilikuwa ni kwamba tupate taarifa ambazo zitamfikia yule mtu ambaye yuko responsible kwenye ulinzi wa pale kwenye mazingira ya mbuga za wanyama. Taarifa imfikie kwamba imetoka juu kwenye ngazi za juu zinazomsimamia, sio imfikie kama taarifa kutoka kwa mwananchi. Kwa hiyo mwananchi atatuma message yake, ile message itaenda kupokelewa kwenye system ambazo zitakuwa ziko wizarani. Maana yake ni kwamba ile message itaanza kutoka wizarani sasa. Hivi vitu vyote vitakuwa vinafanyika automatic bila kutumia binadamu. Itatoka kwenye system ambayo iko wizarani ile message, then itakuja kwenye system ambazo ziko TANAPA ambao ndio wasimamizi wakuu wa mbuga za wanyama. Then itatoka kwenye system ambayo iko TANAPA itakwenda kuingia kwenye system ambayo iko kwenye paki husika, ile mbuga ya wanyama labda Tarangire, Serengeti au Mikumi. Sasa pale ikishaingia kwenye system yao ndipo itakapotoka kwenda kuingia kwenye mobile device ambayo atakuwa nayo huyu patrolman. Huyu patrolman, sababu mbuga za wanyama wamezigawa kwenye sehemu kama nne, kwenye zones. Sasa itaenda kuingia kwenye yule mtu ambaye yuko kwenye ile zone husika ambako message ilitoka ya mwananchi. Sababu message mwananchi atatuma simple message tu, lakini itakuwa imebeba taarifa ile message kwamba imetumwa kutoka area gani. Kwa hiyo wakati ile message inaingia kwa yule patrolman, itakuja kukwambia kwenye zone fulani kuna tatizo 1 2 3. Kwa hiyo yule patrolman atawasha kama ni pikipiki au gari, ataondoka kwenda kwenye ile sehemu, lakini atatakiwa aipokee ile message kuonekana kwamba kaipata. Kwa hiyo kuna button atakayo click, system yetu itamjua kwamba okay, ile message imefika kwa patrolman na katika muda wa sekunde 10 akawa ameshaipokea, kwa sababu itakuwa ina monitor ile message zinavyo move. Kwa hiyo akishaipokea, akishaondoka sasa kwenda kwenye eneo la tukio, sababu litakuwa liko mbali, then system yetu itaanza kufanya kazi sasa ya kumonitor yule patrolman. Kwa hiyo itakuwa inamfuata kama yuko kwenye gari au kwenye nini through system kuonekana kwamba anaenda kule. Akifika kule maeneo ambao kwa message imetoka, system yetu itatuambia okay, baada ya kupata message huyu bwana alifika lile eneo ndani ya dakika 5 labda ngapi. Sasa kama akipata tatizo huyu patrolman, kwa sababu labda watu wanavuna tembo, wana bunduki na nini. Kwa hiyo kama akipata tatizo, ile ile system ambayo imemuongoza kwenda kule, hiyo hiyo ndio itakayomsaidia huyu kuweza kutoa taarifa kwa wenzake, maybe kikosini au wapi. Kama kapata shida, kuna panic button ambayo ataibonyeza kwenye ile mobile device yake, then kule watajua kwamba huyu mwenzetu kazidiwa kule na majangili. Kwa hiyo nao Kwa sababu saizi wana helikopta na nini, wanaweza wakawahi kufika pale kuweza kumsaidia. Kwa hiyo nia yetu ilikuwa ni kwamba kama ikitokea kuna majangili tuweze kuwakamata kabla hawajafanya madhara. Kwa hiyo message ilivyokuja kwa raia wakati wameona wanaenda, kama bwana ni possible tunaweza tukawakamata wakati ndio wako njiani wanakwenda kuvuna tembo, au tukawakamata labda wameshafanya madhara kidogo sana, na tutawashika pamoja na silaha zao. Kwa hiyo tutakuwa tumeondoka lile tatizo la kwamba tunawashika watu wako bandarini wanasafirisha meno ya tembo ambao wameshauawa. Tutakamata kabla hawajaua tembo. Ile ilikuwa ni moduli ya kwanza. Moduli ya pili tukasema kwamba inawezekana hawa majangili wakawa wamepita njia za panya au wamekuja usiku sana, wananchi wameshalala hawajawaona. Wamefika eneo la mbuga za wanyama, wameweza kuwinda tembo au faru au wanyama gani. Kwa hiyo sasa tukasema kwamba tuwe na sensor networks ambazo tutaziweka kwenye mbuga za wanyama ambazo zitakuwa zinasikiliza tu zenyewe muda wote kwamba milio ya bunduki ikisikika, basi zile sensor zetu ziweze kuicapture ile sauti na kuweza kuituma taarifa the same channel, ile taarifa ambayo imetoka kwenye sensor itapitia kama mwananchi alivyotuma message, lakini itaenda kwenye system za wizarani kwamba kuna gunshots, kuna milio ya bunduki imesikika kwenye mbuga ya wanyama sehemu fulani, kwa sababu sensor zetu tutakuwa tumeziwekea ID. Kwa hiyo ikipeleka system inajua kabisa hii sensor iko Tarangire eneo A. Kwa hiyo message itashuka vile vile kama ilivyoshuka ile ya kwanza ya wananchi, itashuka mpaka kumfuata patrolman kwamba eneo A ndani ya mbuga hii, amini hifadhi ya Selous, kuna watu wanawinda tembo au wanyama wanapiga risasi. Kwa hiyo yule patrolman ataondoka vile vile kama alivyofanya, na system itakuwa na mtrack vile vile mpaka atakapofika kule. Kwa hiyo hii na yenyewe vile vile itatufanya tuweze kumkamata yule jangili ambao tayari kishaingia yuko mbuga za wanyama kabla hajafanya damage kubwa. Hiyo ilikuwa ni moduli ya pili. Moduli ya tatu tukasema kwamba ni sawa tunalinda wanyama, lakini kuna tendency kwamba watu ambao wanaenda either kutalii kwenye mbuga za wanyama au magari, njia za magari ambazo zinapita katikati ya mbuga za wanyama zinakuwa nidhamu ya uendeshaji ndani ya mbuga za wanyama kuna tatizo kwamba watu wanakimbia na magari kwa spidi kubwa, wanasababisha vifo kwa wanyama. Tukasema kwamba okay, hii system tutaitumia kuweza kumonitor ile nidhamu ya magari yanayopita ndani ya mbuga za wanyama. Kwa hiyo tukasema kwamba tuwe na hii moduli ambayo tutatengeneza chipu ambayo huyu mtu ambaye atafika kwenye mbuga ya wanyama na gari, kwenye geti la kuingilia tutampa ile chipu yetu, tutaiweka kwenye gari lake ambayo tutakuwa tumeiregister kwenye system. Alafu tutaiactivate. Tukishaiactivate manake yale mageti ambayo wataenda kutokea wale watu kwenye system pamoja na system ambazo ziko wizarani zitakuwa zinaona gari namba T ngapi ngapi limeshakuwa activated linapita saizi mbuga za wanyama. Kwa hiyo ile system itakuwa ina monitor lile gari pamoja na speed yake ambayo linatembelea. Na lenyewe likafika sehemu likazidisha kiwango cha speed ya kilomita 50 per hour ndani ya mbuga za wanyama, ile system inaweza itajiactivate kwamba itampa alert dereva kwanza kwamba speed unaenda nayo sio ambayo inatakiwa tunaitegemea uwe nayo humu ndani ya mbuga za wanyama. Alafu muda huo huo itapeleka taarifa kwa geti la mwisho lile ambalo ataenda kutokea kwamba gari so and so linaendeshwa kwa spidi kubwa. Na hiyo hiyo taarifa itaenda mpaka wizarani. Sasa wakati anatoka kwenye mbuga za wanyama zile, taarifa zake atazikuta pale. Kwa hiyo kama kuna utaratibu wa kutoa faini au kufanya nini kwa watu ambao wanavunja sheria ndani ya mbuga za wanyama, watamtoza faini pale, ndipo ataruhusiwa kutoka kwenye ile mbuga ya wanyama. Kwa hiyo hizi moduli tatu ndizo kwa kimsingi tulizifanya kwa huu muda ambao tumetumia kama miezi 9-10 hivi kuzifanya. Na vile vile tumepata wakati tunatengeneza ile prototype, sababu tulikuwa na matatizo kidogo ya finance. Tunashukuru kwamba tuliweza kuwa financed na watu wa EMPA au Pelibigo ambao wana project yao wanailani hapa UDOM ambayo iko chini ya Profesa Nyahongo. Kwa hiyo tunashukuru kwamba walitusaidia kwenye kutufacilitate kununua vifaa, baadhi ya vifaa wakati tunatengeneza hii system.